Mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika Zilizo Trend. Na leo kuna story ambayo imechukua headline kwenye mtandao wa kijamii, ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ambaye amezungumza kwa mara ya kwanza tangia TV yao ya Wasafi TV kufungiwa kurusha matangazo kwa miezi 6. Sasa tumeona alikuwa kimya kidogo tangia kupewa taarifa hiyo kwamba waifunge TV yao kurusha matangazo kwa ndani ya miezi 6, lakini pia kupitia kwenye Instagram account yake hakuposti chochote, hakuongea chochote kile, na watu wakawa wanajiuliza imekuwaje ikawa kimya. Watu wakawa wanamwambia kwamba Diamond, ongea chochote kile, kwamba tuone basi umeongea kitu gani au ni kipi ambacho utakisema kuhusiana na swala hili la TV yenu ya Wasafi TV kufungiwa kurusha matangazo kwa miezi 6. Kuna watu ambao walikuwa wakimpa pole sana kutokana na tukio hilo, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanasema ni kitendo ambacho kimefanyika kwa kufungiwa au kurusha matangazo kwa miezi 6 ni kitendo ambacho ni cha halali, kwa sababu ni vitu ambavyo vilivyofanyika haviendani na maadili ya Watanzania kwa kitu ambacho alikifanya Gigy Money kwenye show ile ya Wasafi Tumewasha Tour. Sasa Diamond kwa mara ya kwanza ameposti video ambayo ilibeba mikusanyiko mingi sana ya watu ambayo ilikuwa imefanyika huko Dodoma katika show hiyo ya Tumewasha Tour. Ameunganisha matukio mbalimbali na yeye mwenyewe akionekana pale na watu wengi sana wakionekana wakishabikia au wakifurahia tukio lile ambalo lilikuwa likiendelea kule Dodoma katika show yao hiyo ya Tumewasha Tour. Lakini katika video hiyo ameandika caption ambayo inaendana na kitu ambacho kimefanyika hivi siku za karibuni kutokana na kufungiwa TV yao ya Wasafi TV kurusha matangazo ndani ya miezi 6. Kwenye caption ameandika hivi: Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Hayo ni maneno kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo watu wengi sana walikuwa wakisubiri waone Diamond atasema nini au ataongea nini kuhusiana na swala hilo la wao kufungiwa ndani ya miezi 6 kutorusha matangazo kwenye TV yao ya Wasafi. Lakini kutokana na hilo, kuna watu wengi sana wamempa pole Diamond Platnumz kutokana na tukio hilo ambalo limewakuta siku za hivi karibuni. Na kwenye caption hiyo ambayo ameandika hapo siku ya leo, Diamond imeonyesha kuwagusa watu wengi sana, lakini pia watu wengi sana wamempa pole, akiwemo Zuchu, akiwemo wasanii wengine na mashabiki ambao wanamfuatilia kwenye kazi zake kama Zuchu. Kupitia caption hii hapa, Zuchu ameandika kabisa, lakini pia Simba wa Morogoro naye ameandika wenye akili timamu ndo wataelewa. Lakini pia kuna huyu Danny Wills ameandika mwanaume mwenye kuvuja jasho la upambanaji hakatishi tamaa, na bonde moja hongera kwa maneno yenye busara. Said Brown ameandika kwamba kabisa Simba, kila kinachotokea kwenye maisha kinachoimarisha kiakili, Mungu azidi kukutia imani yako, saidia watu. Lakini pia wengine wamesema naendelea kuumia na maamuzi ya TCRA. Hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wameandika kutokana na caption hii ya Diamond Platnumz leo. Wengi sana wamempa pole, wengine wamemwambia kwamba asikate tamaa. Lakini pia kuna Shilole ameandika kabisa kutokana na caption hii hapa ya Diamond Platnumz ya kuongea kwa mara ya kwanza tangia wafungiwe kurusha matangazo kwenye TV yao ya Wasafi. Turudi nyuma kidogo, kutokana na tukio hili TCRA waliamua kutoa neno lao na walisema kwamba mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha utoaji huduma za utangazaji wa televisheni ya Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari 6 mwaka huu hadi Juni 2021 kwa makosa kukiuka taratibu za utangazaji. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Johannes Kalungula alisema kwamba maamuzi hayo yanakuja kufuatia kipindi cha Tumewasha Concert cha Wasafi TV cha Januari mosi 2021 majira ya saa 2 hadi saa 5 usiku iliyorusha maudhui ya picha jongefu iliyomwonyesha msanii wa Bongo Flava Gift Stanford Mwakyusa maarufu kama Gigy Money akicheza katika jukwaa kwa mitindo ambayo ilikuwa ikionyesha utupu wa mwili wake kinyume na kanuni namba 11 ibara ya kwanza B, C na D za kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2018 inayomtaka mtoa huduma wa maudhui kuhakikisha kuwa hatangazi maudhui yasiyozingatia utu na maadili ya jamii. Lakini pia aidha, Wasafi imetakiwa kutumia siku hiyo iliyobaki kuhairisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki siku hiyo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania wake kufuatia ukiukwaji wa kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert, na wakikaidi au kukataa hatua zaidi za kisheria na udhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV. Haya ni maneno ambayo au ni taarifa ambayo ilitoka kwenye Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA baada ya tukio hilo la Gigy Money kupanda jukwaani akiwa anacheza au akiwa amevaa nguo ambayo haiendani na maudhui ya Watanzania, na taarifa ikawafikia Wasafi na tukaona hakuna chochote kinachoendelea kwenye TV yao, matangazo yakasitishwa kwa muda huo na mambo mengine ambayo yaliendelea, basi tuliona kwenye TV yao kwamba waliendelea kuomba radhi. Na kwa upande wao wa BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilimfungia msanii Gigy Money kwa kutojihusisha na masuala ya burudani na sanaa kwa muda wa miezi 6 pamoja na faini ya milioni 1 kwa kosa la kudhalilisha utu wake kuonyesha maungo yake ya mwili. BASATA walitoa taarifa hiyo kufuatia tukio la msanii huyo kupanda jukwaani kwa ajili ya kutumbuiza kisha akavua dela lake na kubakia nguo ambayo haikuendana na mazingira mazuri pale, lakini vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya ndani ya mwili. Hivyo alibugudhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia BASATA walisema walishamuita msanii huyo kwa ajili ya kumuonya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa sheria za maadili na aliahidi kutorudia tena. Lakini pia baraza linawakumbusha wasanii wote hapo nchini kufanya sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hii ni taarifa kutoka katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo lilitoa taarifa hii baada ya tukio hilo la Tumewasha Live Concert kutokea kwa Wasafi TV kufungiwa ndani ya miezi 6. Lakini pia kwa upande wao Baraza la Sanaa la Taifa BASATA walimfungia na Gigy Money ndani ya miezi 6 kutofanya chochote kile, lakini pia kutoa faini ya shilingi milioni 1. Na leo tumeona Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ametoa ujumbe wake huo wa kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa nafasi fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utaimpa nafasi atakuletea matokeo chanya. Hayo ni maneno kutoka kwa Diamond ambaye anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu, ni mtu ambaye anapenda kujitoa kwa ajili ya watu, au ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu fulani ili mradi afanikiwe, lakini pia na mtu mwingine ambaye hana aendelee kufanikiwa au azidi kufanikiwa na apate pia mafanikio zaidi katika maisha yake. Huyo ni Diamond Platnumz na comment nyingi ambazo zimeendelea kumwagika katika post yake hiyo ya Diamond kwa mara ya kwanza tangia wafungiwe kurusha matangazo kwa miezi 6. Basi nikuachie wewe mtazamaji udondoshe hapo comment yako, pia ulike, ushare na usubscribe channel yetu, pia uturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata matukio mengi zaidi ya haya hapa kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin.